Retired. Actually, 7 drivers retired yesterday because just of that terrain. Others were just going all speed out, but yes, they were able to be the casualties. So I don't know what spectators are saying, Hezron, because plenty of excitement, plenty of conversations, but after it all, I know today we're going to have some winners.
Well, today being the day 2 and the final day for the ARC Equator Rally here in Taita Taveta County, and we'll be speaking to spectators maybe to tell us how has their drivers performed since yesterday morning, keeping in mind that around 7 drivers, we are told they dropped yesterday due to different challenges. Maybe just to start with a young boy here, maybe tuambie wewe kama mshabiki wa magari, nini ambayo kimekuwa kikikuvutia katika mashindano haya ya magari mara kwa mara?
Jina yangu ni Christian Kanyeki. Napenda kuona rally juu napenda tu
Katika ushabiki wako wa magari, nini huwa kinakufurahisha sana wewe ukiona jinsi magari yanapelekwa? Nini kinakufanyisha unasisimuka moyo?
mbio hiyo gari.
Wewe unashabikia driver gani na pengine hadi kufikia sasa ako umesikia ako wapi?
Nashangilia Khan Patel.
Kwa nini?
Oh, nampenda tu venye anaendesha gari yake.
So wewe ukiangalia magari haya, nini huwa kinakufurahisha wewe wakati kijana mdogo unatembelea magari haya yote, mashindano haya yote, nini huwa kinakufurahisha sana?
Mbio za magari.
Kwa nini, mbona unapenda mbio za magari? Nini chengine pengine?
Vile zinaendeshwa.
Wewe unashabikia nani pengine? Unashabikia timu ya Kenya ama timu ya Uganda ama timu ya Tanzania? Na pengine ni nani?
Nashabikia timu ya Kenya, Makre Kimathi. Makre Kimathi.
Kutuambie jina, inua kofia kidogo tuweze kuona uso, jina, alafu tuambie wewe ni shabiki wa magari, mashindano ya magari kwa muda gani? Je, ushakuja huku Taita mara ya kwanza umeona nini?
Ya, mimi kwa majina naitwa Francis Kibue na nimekuwa kwa rally mwaka mingi kama makanika, lakini kwa saa hii siko kwa timu, nimekuwa kwa timu Kenya. Last year tunafanya ARC, tunafanya WRC tukiwa nao pamoja. Kwa hivyo nawashabikia sana na huwa napenda kuleta vijana kama saa hii wakati ya wako kwa midterm wanakuja wanajienjoy kidogo. Yeah.
So ni mara yako ya kwanza kuja Taita ama vipi pengine?
Taita nimekuja, nilianza kufanya hii kazi ya mashindano ya magari kama nikiwa na mwaka 18. Sasa hii niko na 53. Kwa hivyo hizi rally tunazitambua zote.
Unafikiria ni nini ambacho kinafanya mpaka magari vijana wanakosekana kwa mashindano?
Juu inakuwa expensive. Kuendesha hii gari kwa hii rally inabidi ukuwe na pesa, na lazima serikali iingilie kati iweze kurudisha bei ya mashindano iende chini, vijana waendelee ku race.
Wewe unashabikia wale ambao unawashabikia leo hii pengine ni nani na nani pengine, na umesikia hali iko vipi? Tumeshasikia kwamba kuna baadhi ya madereva kama 7 hivi wametoka katika race hii, pengine hawatamaliza. Kati ya wale ambao unashabikia pengine ni nani na nani, na pengine baadhi yao wapo ama wametoka?
Ni madereva wa Team Kenya, na Team Kenya dereva mmoja tu ndio bado hatujamuona kwa saa hii, lakini tuna hope watamaliza. Gari mbili yetu already imepita, kwa hivyo tuna hope watamaliza.
Mashindano yamekuwa mazuri.
Jina?
Kwa jina naitwa Patrick Kanyeki na mashindano kwa kweli nimeona yakiwa mazuri. Hii ndio mara yangu ya kwanza kuja hapa Taita na nimefurahi sana na nimeshukuru sana. Kwa nafikiri hata nilikuwa nazungumza na mwenzangu nikamweleza kati ya zile nini tumehudhuria yale mashindano ama zile courses ambazo tumeweza kupatana nazo katika ushabiki huu, nafikiri hii ndio nimeona ikiwa nzuri zaidi. Manake hapa ndiposa utaweza kuona vile madereva wanaweza enda kwa kasi sana, kwa sababu hapa ni flat out, yani wanapata nafasi ya kwenda mwendo wa kasi kabisa.
Kwa faida ya haya mashindano ya magari kufanyika pengine ni gani pengine katika taifa la Kenya, ama pengine kama kwa mfano kwa mara ngapi kwa mwaka unafikiria ni vizuri yafanyike?
Ya, ni wajua kuna zile wanakuwaga na ARC, kuna WRC, kuna zile classic na kila, lakini vizuri kwa haya mashindano kufanyika kwa sababu ni nafasi tu nyingine. Ni michezo tu, aina ya michezo tu ambayo hata ingawa yako kidogo a bit expensive kama mwenzangu alivyosema, lakini mazuri kwa sababu yanawapa vijana nafasi pia hata hiyo ku tourism, like kwa mfano mimi sijawahi kuja haya maeneo, nimewasoma huku kuhusu haya maeneo huku, lakini sijawahi kuwa nimefika. Sasa nimepata nafasi, nimeweza kutalii pande hii na nikaona la, kumbe naweza kuja kutembea tu hata wakati mwingine, hata kama Hakuna mashindano ya magari.
Well, as you have heard, those are just some of the opinions or sentiments for the ARC Equator Rally here in Mwatate. And we'll be waiting to see who will be announced winner of this particular race. Keeping in mind, most of the spectators have big hopes for their loved drivers. And as KTN News Sports will be here to ensure we bring up to you up to date.